Mambo mingi eita unielezee, mimi ni friend yako ndo tutaelewana.
Nimeoa balaa, nimeoa Mswahili ndo anifunze Kiswahili ngeli ya mcha, lakini wewe ni balaa unaniletea hapa.
Sukuma wiki sasa ni sukuma tatu. Ona ni ngapi? Angalia.
Wewe unapeleka
Unajua sema mimi nakuona kusema ukweli mpaka nashindwa sasa. Haka kanaingiliaga wapi?
Akuje mbio mbio, hiyo mambo hakuna ya kuweza. Mambo ni mzuri sasa.
주먹 꽂는 게 예사롭지가 않던데 스펙이 느껴지더라고.
그냥 막 내다 꽂은 거야.
신부라는 사람이 도대체 이런 루트를 어떻게 하는 걸까?
김혜일 신부 소환할까요?
신원 확인까지 끝냈습니다.
아, 나이씨, 망할 놈이 IT 강국이.
잘 생각해봐. 이건 진짜 창피해야 돼.
아, 됐어요, 됐어, 됐어. 아니, 조사를 하시려면 좀 똑부러지게 좀 하세요.
Just make a wish. You'll never want the things, baby. Give me that good loving.
My queen, the woman of my dreams, oh my queen.
All the girls around the world, she means the most to me.
My favorite boy, dance with me forever.
Since we've been hanging, no more flirting around. Ooh, girl, you cool me down.
1, 2, 3,
I love you.
4, 5, 6,
I'm missing you.
For now, the only thing that I want you to focus on is our wedding. Huh?
Oh my goodness, I can't take this any longer. I can't.
Can you stop lying, Gaspar? Because Olegario won't go after someone for no reason at all.
What happened to us? I want to know what happened. Aljure, at last I found you.
Las Bandidas.
We have been recognized, as in finally they are paying attention to our music. How amazing.
The core of Benga is the lead guitar, which essentially follows the track of the vocals.
15 years in the business, and it's gotten to a point where we feel that we just need to step back a bit. We're not quitting music or breaking up. I just want to put that out.
But the business still continues.
Okay.
Yeah.
So, Dakta mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa kutenga muda wako kutegea runinga ya KBC Channel 1. Kwa hivi sasa zimetimia saa 6 adhuhuri saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2023. Ni fahari yangu kukuletea taarifa zetu kwenye kitengo cha Kurunzi Mashinani. Mimi naitwa Gladys Mungai. Karibu. Shirika la IGAD limetoa wito kwa nchi wanachama kuianisha viwango na kanuni za kulainisha sekta ya uchumi wa baharini. Kiongozi wa ujumbe wa ushirika huo Fatma Adan pia ametoa wito kwa washirika na wa maendeleo ya kupiga jeki katika sekta ya uvuvi katika kanda hii.
Shirika la IGAD limehimiza wanachama kuimarisha ushirikiano katika sekta ya uchumi wa baharini.
We also need the support of other development partners who have the resources, both financial resources and technical resources, to complement what other governments are doing. Our work as IGAD is one to advocate for our government to do their part, but also advocate with the development partners to support In our government.
Uharibifu wa bahari, uvuvi haramu na pia kuanzishwa kwa kituo cha uangalizi, udhibiti na uchunguzi zimetajwa kuwa za kutatiza sekta ya uchumi wa baharini.
As IGAD, we are now planning to establish a monitoring, control and surveillance center. That monitoring, control and surveillance center may support countries to develop their capacity to monitor their resource. Now we are not closely monitoring what is happening in the exclusive economic zone.
I've launched a project known as Blue Economy Fisheries Satellite Account that we want to reevaluate the contribution of fisheries to the national economy. Besides the fish that has just been landed, what happens along the value chain? That is also information which is very important, especially for investors.
IGAD pia limetoa changamoto kwa jamii kuimarisha juhudi zao kwa kuzingatia fursa ibuka.
Our agenda as IGAD is taking governments and IGAD and development matters to the community, but also communities working with government. So we catalyze that process.
Mobilizing resource for small-scale fishery development is very difficult. I mean, globally, industrial fishery is the most dominant. But we don't have industrial fishery as such in the IGAD region.
Never treat the fisheries as a social sector where there's only social handout. It should be an economic sector, a growth sector for shared prosperity. So the mindset should be changed.
Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.
Mtazamaji, tukiachana na masuala ya uchumi wa bahari, kwingineko ni kwamba shirika la kushughulikia wakimbizi na vijana barani Afrika kwa ushirikiano na wanafunzi wa chuo kikuu cha Cooperative pamoja na mpango wa Safisha walifanya usafi katika chuo hicho kikuu katika eneo la Karen na viungani mwake. Wadau waliozungumza wakati wa shughuli hiyo walitoa wito kwa wanasiasa na jumuiya za kimataifa kubuni sera mwafaka na mikakati itakayoshughulikia changamoto tata zinazochangia athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Shughulikia wakimbizi na vijana barani Afrika kwa ushirikiano na kundi la mazingira na wanachama wa mpango wa Safisha na chama cha wanafunzi wa chuo kikuu cha Cooperative walifanya shughuli ya usafi katika chuo kikuu huko mtaani Karen, kaunti ya Nairobi na viungani mwake katika jitihada za kuhakikisha mazingira safi.
We usually go by a slogan that says, keep it green, keep it clean. So the only way we can keep it green is by keeping it clean first, yeah? So we have decided to clean our environment, which is our most immediate environment, and to urge all the youths, to urge all the university students, to urge everyone in their respective homes, keep your place clean.
So we are urging even the county government to consider that when it comes to improving our local environment and making sure that the environment we have dustbin to post the plastic use.
Aidha, shughuli hiyo ilikuwa inanuia kukuza mazingira safi na kutoa uhamasisho kuhusu utunzi wa mazingira.
We have two events coming up which we'd love you to come to. Next Saturday, we have a football tournament at Don Bosco School where we plan to plant about 50 trees. And then on the 1st of July, we've got a dance competition, so we'd like to see dancers from Cooperative University taking part. They're both free events, and again, we're going to be planting about 50 trees.
It's clean from outside because the inside part, we've got a team that is really working, and the inside part is very clean. So today we wanted to touch the community around, the market around, and the people who are there.
Wadau walioongea wakati wa shughuli hiyo walitoa wito kwa viongozi wa kisiasa na jumuiya za kimataifa kuhimiza ushirikiano katika viwango vya kikanda, kitaifa na kimataifa katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
We are urging the local communities to support programs that are partnered with refugees. When it comes to climate migrations, also Nairobi, we are feeling we have a very big challenge when it comes to climate migration because each and every person is moving to Nairobi and they're using plastic, they are dropping them.
Aidha, walitoa wito wa ushirikiano na kaunti jirani, mashirika ya serikali na mashirika ya kimataifa kutoa msaada wa kibinadamu ili kutoa mbinu bora, kubadilishana mawazo na kushirikisha juhudi za kusaidia wakimbizi na wahamiaji.
Mtazamaji, hebu Tia tu makini katika taarifa hii, na pengine umewahi kupata muda wa kumshukuru Mola kutokana na hewa safi unayopumua bila gharama yeyote. Katika mtaa wa Umoja Phase 1 katika kaunti ya Nairobi, tunakutana na Augustine Musa ambaye anatumia mtambo wa kutayarisha hewa ya oksijeni kusaidia mapafu yake kupumua. Sheila Yogo anasimulia masaibu ya mwanamume huyo wa miaka 65 ambaye ameishi katika hali hiyo kwa muda wa miaka 2 sasa. Tazama.
Huyu ni Augustine Musa wa umri wa miaka 65 anayeselea katika mtaa wa Umoja Phase 1, kaunti ya Nairobi. Hapa ni nyumbani kwake na jinsi unavyoona mwanaume huyu anaugua.
Singepewa discharge. Na ile ilifanya makosa. After kudischargiwa kutoka Kenyatta, watu wangu hawakuangalia nyuma wa book appointment. Sasa hizi ndio zimeleta hii shida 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 mpaka sasa ni nakaa hapa na ninawaza.
Anasimulia yaliyomsibu baada ya kuugua ugonjwa wa korona miaka 2 iliyopita.
Pneumonia, corona ndani yake, na nilikuwa 100% sure sikuwa na corona, lakini sasa wakati huo kapimwa, unaambiwa iko na weka kwa mashini. Nikakaa ICU.
Ni wahenga husema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Samuel Fulasia ambaye si nduguye wa damu amekuwa mwenda wake wa karibu.
Huyu ndugu yangu Mungu amuongeze masiku. Kuna mtu ana roho nzuri kama uja niosha, fulia nguo, nilisha, anipakulia chakula, tunakula tutukua na yeye, piga piga story, ndio napata nguvu ya kukula. Yes.
Awali Musa alilazimika kuelekea katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kuujaza mtungi wake wa oksijeni pindi hewa hiyo ilipokaribia kuisha. Lakini kwa bahati nzuri, rafiki zake walichanga fedha kumnunulia mtambo huu wa kutayarisha hewa ya oksijeni ambao unatumia umeme. Hata hivyo, mtambo huu una mapungufu yake. Iwapo umeme utapotea, basi atalazimika kutafuta mbinu mbadala kwa haraka katika muda usiozidi dakika 30, na iwapo hatafanikiwa, mambo huenda yakaenda mrama.
Hata siku 2 inabidi tunaagiza hiyo oksijeni za ambulance hizi.
Augustine aliyekuwa mshonaji stadi wa nguo kujikimu maishani, sasa anategemea wasamaria wema kwa mahitaji yake ya kila siku na pia kumlipia gharama ya matibabu. Na huku wahisani wengi wakionekana kuathiriwa na hali ngumu ya maisha, msaada wao umepungua.
Sasa ndio wananisaidia watoto wana run up and down, kiangalia, unajua vitu zinaendanga mpaka unaona ni kama unachokesha watu, unaona, na hiyo lazima itumiwe na hizo strong medicines. They need money, hiyo do hakuna. Sa ile do inapatikana kidogo na nunua nunua tu hivyo, to skip skip. Sa hiyo kuskip skip ndio maana naendelea saa hii kuwa weak kabisa.
Augustine anahitaji msaada wa shilingi milioni 1 kugharamia matibabu yake ili aweze kurejelea uraibu wake wa kushona nguo. Iwapo ungependa kumsaidia Augustine kugharamia matibabu, unaweza kuwasiliana naye kwa nambari ya rununu 0716713330, 0716713.
330. Hali imezidi kuwa ngumu zaidi kwa Augustine Musa anayehitaji kutegemea mtambo huu wa kutayarisha oksijeni ili aweze kupumua. Anatoa wito kwa Wakenya kumsaidia kugharamia matibabu ili aweze kupata afueni na kurejelea kazi yake ili aweze kujikimu kimaisha. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia KBC katika mtaa wa Umoja Phase 1, kaunti ya Nairobi.
Kwingineko, mtazamaji, katibu mwandamizi katika Wizara ya Masuala ya Utalii Wilson Sossion amesema kwamba plastiki na bidhaa zisizoharibika kwa urahisi zinaendelea kuwa tishio kwa kasa na viumbe wengine baharini. Sossion amesema kwamba kuna haja ya kutoa hamasisho kwa jamii zinazoishi katika maeneo ya pwani kuhusiana na umuhimu wa kuondoa plastiki katika bahari ili kulinda mazingira.
Ufuo wa bahari ya Nyali, kasa wachanga 148 wanaachiliwa baharini. Shughuli za kibinadamu zikitishia viumbe hawa baharini walio katika hatari ya kuangamia. Serikali inaonya kuwa viumbe vya baharini vimo katika hatari kubwa.
We will appeal to all the users, all Kenyans, when you visit the coast, make sure don't drop any plastic or leave any material along the coastline. This is all about self-responsibility.
Nao wana mazingira wanasema kuwa kuna umuhimu kwa kila mwananchi kuzingatia usafi wa mazingira ili kuokoa viumbe hawa.
And we have appreciated through this short cleaning exercise that our coastline is extremely polluted with plastic and other non-biodegradable materials which are a threat.
Sossion akisema kuwa ujenzi katika fuo za bahari ni tishio kwa maisha ya kasa.
Human construction and creation of walls and artificial barriers along the coastline. That's a real big threat, and we may end up losing the entire nesting environment for the turtle.
Nayo jamii ya wavuvi ikitahadharishwa dhidi ya uvuvi wa kasa.
For the generation to come after us to be able to see and enjoy these sea turtles, we are engaging with our community members to give them more public education. That is why we have honorary wardens here. That is why we are talking with the fishermen so that when the sea turtles are caught in the nets, they can be able to release them back.
Mwanasayansi katika kituo cha utafiti kuwahusu wanyamapori Dr. Mohamed Omar anasema wamo mbioni kufufua mkakati endelevu wa uhifadhi wa kasa.
Tuliweka mkakati hapo awali ya inaitwa Sea Turtle Conservation Strategy ambayo ilienda kwa miaka 10. Sasa tunataka kuireview tena, tunatengeza action plan mpya ambao tutahusisha Kenya Wildlife Service itahusika na Wildlife Research and Training na Kenya Marine and Fisheries Research Institute, Fisheries Department na jamii pia, community. It will be a participatory process to try and promote the conservation of turtles.
Mtazamaji, tukitoka katika ukanda wa pwani kwingineko ni kwamba mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta, Profesa Robert Gituru amesema, ambaye pia ni mkurugenzi mwenza wa kituo cha pamoja cha utafiti baina ya China na Afrika SAJOREC, anasema kwamba China imepata mafanikio makubwa katika juhudi za kukabiliana na kuenea kwa janga kupitia upanzi wa miti. Taslifu kamili ni kwenye makala yetu kuhusiana na Ifahamu China.
Akizungumza mbele ya maadhimisho ya siku hiyo, Profesa Robert Gituru anasema ushirikiano wa China na Kenya utasaidia kuhakikisha ardhi zilizogeuka jangwa zinazalisha vyakula zaidi kwa faida ya mamilioni ya raia. Profesa huyo ambaye pia ni mtaalamu wa mazingira anasema China imesaidia sio tu Kenya bali bara la Afrika katika mchakato wa kurejesha ardhi za jangwani na badala yake sasa kuwa maeneo ya kuzalisha chakula na kueneza misitu. Profesa Gituru anaendelea kusema kwamba wanasayansi kutoka bara la Afrika sasa wanafuatilia kwa ukaribu mafunzo kutoka China ili kuzika kadhia ya jangwa katika kaburi la sahau.
Lile ambalo ningetaja kwanza ni kwamba hili janga ambalo linakumba Afrika na sehemu nyingine za dunia za desertification, pia China imekuwa na hiyo shida kwa muda mrefu. Kwa hivyo si jambo geni kwao, ni shida ambayo pia wamepitia na wanaendelea kupitia. Lakini tofauti yao na sisi ni kwamba wamekuwa wakitafuta hizi mbinu na wakifanya utafiti kwa muda mrefu.
Profesa huyo anaweka wazi kwamba juhudi za pamoja na ushirikiano imesaidia pakubwa nchi ya China kuondoa maeneo ya jangwa yaliyokuwa yanaenea kwa kasi. Anasema Wachina walishirikiana katika kuhakikisha kadhia hiyo inathibitiwa, na sasa nchi hiyo imefaulu kurejesha ardhi iliyokuwa jangwa na sasa inatumika kuzalisha vyakula na mimea mingine.
Maji katika jangwa ni resource ambayo si nyingi vile. Kwa hivyo kuna ile irrigation techniques ambazo zinalenga mmea. Ukienda ujionee ile kazi ambayo imefanyika huko China, unasema kwa roho yako kweli inawezekana.
Profesa anaweka wazi kwamba ushirikiano baina ya China na Afrika itaendelea hadi pale juhudi za kukabili maeneo ya jangwa yatakapofaulu.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatamatisha awamu yetu ya kwanza ya taarifa za Kurunzi Mashinani. Usiondoke, maana baada ya sekunde za kuhesabu narejea na kitengo cha tamrini.